Nachukua nafasi hii kutoa salamu za Pasaka kwenu nyote, taifa la Mungu, mwaka 2026. Heri ya Pasaka. Bwana amefufuka kweli kweli. Haleluya, haleluya. Pasaka ni sherehe ya ukombozi wetu. Tunakutana na Yesu mshindi dhidi ya mauti, Yesu Bwana wa uzima. Yeye ni uhai wetu hapa duniani. Kwa sakramenti ya ubatizo tuliifia dhambi na kuzaliwa upya, na hivi maisha yetu sasa ni bora zaidi kuliko hapo kale. Wote tuliobatizwa tumepewa uzima wa Kristo. Wakati wa ubatizo tulipewa mbegu ya uzima wa milele ikiwa tunaunganika na Kristo. Maana yake kila siku tujaribu kuwa watu bora na Kristo aendelee kuongoza aliye uzima wetu. Pasaka inatukumbusha jinsi Yesu alivyojitolea kwa ajili yetu na kwa ajili ya wokovu wetu. Alishinda mauti kwa kupata mateso, kifo na ufufuko. Hivyo Yesu anatukumbusha kwamba hata kwetu inatubidi kujitia nguvu ili kujitenga na yule mwovu na kushindana na dhambi. Kila Pasaka inatuhimiza kujitahidi ili kuwa imara katika dhoruba ya anasa za ulimwengu. Kwa ufufuko wa Yesu anathibitisha kwamba kuna maisha bora zaidi, sio kwake tu, hata kwetu pia baada ya kifo. Na hapa tunapata sababu ya kutoogopa kufa. Hakika nawatakieni nyote maisha marefu na mafanikio katika kazi zenu na kukaa salama pamoja na ndugu na rafiki zenu. Na mimi mwenyewe natumaini bado kujaliwa miaka mingi hapa duniani kwa ajili ya kumtumikia Mungu katika matumaini ya kukaa katika imani yangu. Kwa hakika tufahamu kwamba mauti yetu ni mlango wa kuingia kukutana na Mungu, na hivi kifo sio mwisho, hata kama ni uhalisia. Imeleta maana mpya kutokana na ushindi wa Yesu. Baada ya kifo kuna maisha mapya ya umilele. Katika jamii moja, mtu wa chini aliyekuwa na imani ya Kikatoliki alipohukumiwa kunyongwa, alipopata nafasi ya kusema neno la mwisho, akatamka kwa sauti, "Kristo amefufuka." Na rafiki zake walioenda kushuhudia ile kesi pale mahakamani akasema, "Amefufuka kweli." Hiyo ilikuwa namna gani ujasiri wa kumtangaza Kristo mshindi tunapaswa kuwa nao hata katika maisha yetu ya kawaida bila kuogopa, kwa sababu kifo sio mwisho. Tufanye nini katika kuishi maisha mapya, kufufuka na Yesu? Kusiwepo kati yetu wivu, ulevi, ulafi, uasherati, ufisadi, wizi, mafarakano na mengine yote yanayofanana na hayo yanayotuingiza dhambi. Tuishi vema neema ya ufufuko wa Yesu kwa njia ya ukarimu, upendo, matumaini na uaminifu kwa Mwenyezi. Tufungue milango kwa wenzetu, hasa ambao hawawezi kuweka chochote kwenye meza zao. Tuwakaribishe washiriki vizuri nasi sikukuu hii, sikukuu ya upendo, sikukuu ya ushindi wa dhambi na mauti. Ninawatakia nyote Pasaka njema. Tumsifu Yesu Kristo.